Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna kitu kinachoitwa ukishafanya, kwa mfano mjadala ulioko kwenye jamii sasa, na au umefanyika kwenye jamii kwa zaidi ya miaka 30, lazima kutenganisha ubora na ukubwa, you make classification. Baada ya hapo unatafuta unatafuta utalitatuaje au unatafutaje kinga yake, mitigation measures zake. Na wakati wote lazima kuwa proactive. Yaani kwa nini tulivyomaliza uchaguzi uliopita na tumezungumza ya ili ni hitajio la msingi la uhai wa taifa. Mnakuwa proactive, mnasema maandalizi ya uchaguzi, tumemaliza uchaguzi huu, matatizo yametokea, hebu tuanze maandalizi ya uchaguzi mwingine tukiwa na fikra za utulivu na swala la trust, kuaminiana. Leo hii kwa kiasi kikubwa haya makundi na hasa ya kisiasa ya kuaminiana ni shida kweli. Trust ni shida, haipo. Huyu unasikia anajibu hivi, huyu atakwambia katiba inasema hivi, huyu mwingine atakwambia hapana, mimi ni anasema sasa unazungumzia maslahi yako au unazungumzia maslahi ya Watanzania ukiyatoa ndani ya kile chumba cha mazungumzo. Kwa sababu kila mtu anasema yangu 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 yangu. Huyu anasema mimi msimamo wangu ni huu. Kuna huyu anasema msimamo wangu ni huu. Huyu sasa kuna pressure inaingia kwenye uchaguzi. Hapana, mimi nikifanya hivi itakuwa hivi. Mimi nikifanya hivi inakuwa hivi. Nani anaumia? Watanzania wanaumia. Watanzania wanaumia. Kwa hivyo badala ya kusubiri kuwa reactive, na ndio imekuwa utamaduni wetu, tunakuwa watu wa matukio matukio tu. Tunasubiri tatizo litokee, labda tuende kwenye uchaguzi, watu wagombane, wafanye nini, ndio mkae kwenye meza mazungumzo. Kwani Afrika tumelogwa, tumefanya vitu gani vya ajabu hivi? Na Mzee Mkapa aliwahi kusema kwamba kwenye kile kitabu chake My Life My Purpose kwamba ningelipenda kuona tume huru za uchaguzi hasa Afrika, ambayo uchaguzi unakuwa ni sehemu ya kumwaga damu, uchaguzi unakuwa ni sehemu ya vurugu, uchaguzi unakuwa ni sehemu ya kurudisha watu nyuma, uchaguzi unakuwa ni sehemu ya fitina, majungu na vurugu za kila aina. Kwa nini wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja? Yaani Afrika tuna matatizo gani kwenye mambo haya? Sasa kwenye wakati huu, kwa mfano sisi NCCR Mageuzi, rai yetu toka sakafu ya moyo wangu, na mimi nikiwa msemaji mkuu wa chama, tukubaliane, tuna meza ya maridhiano, tuzungumze. Ni rai yangu kwa walioko madarakani, ni rai yangu kwa chama kilichoko madarakani, ni rai yangu kwa vyama vyote. Wanasema penye wazee hapaharibiki neno, penye mazungumzo hapaharibiki neno. Ndio imekuwa ni utamaduni wetu sisi wa Tanzania. Mpaka Mwalimu Nyerere anafariki alikuwa na msuluhishi wa Burundi. Ndio imekuwa ndio kituo cha Tanzania cha kuwa na usuluhishi. Mzee Mandela amefariki akiwa msuluhishi wa Burundi huko. Afrika, Tanzania imekuwa ni kitovu cha ukombozi wa kusini mwa Afrika, kitovu cha upatanisho, kitovu cha maridhiano. Vurugu ilivyotokea Kenya 2007, Tanzania wakina Mzee Mkapa walikwenda huko kwenda kutafuta maridhiano huko, na Mheshimiwa Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nchi za namna gani walileta suluhisho kule Kenya. Sasa tusiangalie kwa jirani tu, kwenye nchi ya maziwa makuu Tanzania tunayo nafasi kubwa sana. Kwa hivyo haya mambo madogo madogo haya tuyamalize, tusisubiri mpaka lilipuke tuwe reactive badala ya kuwa proactive. Na hii ni taaluma kabisa. Kwa hivyo mimi nitoe rai kwa sababu na mimi wanapenda sana mambo ya maridhiano, ya maelewano. Nikitoa sasa msimamo wangu hapa, inakuwa sasa na mimi nimekuwa ni sehemu ya migogoro ndani ya jamii. Na ukiwa sehemu ya migogoro mkubwa ndani ya jamii, trust inakosekana. Nasema wewe umeshaweka msimamo wako. Wewe umeshaweka msimamo wako. Wewe umeshaweka msimamo wako. Sasa nani amfunge paka kengele? Rai yetu sisi NCCR Mageuzi tunaamini hili linawezekana endapo tutaweka maslahi mapana ya mama Tanzania mbele kuliko ubinafsi wetu wa kwamba mimi ni bora kuliko mwingine. Swali jingine labda la moja au mawili ya mwisho.
Kwanza nataka nirejee kwenye swali la Ali, naona kama haujalijibu vizuri Mheshimiwa Mbatia. Ni kama nilivyomwelewa Ali anasema kwamba ikitokea chama tawala CCM kikataka kuungana na NCCR Mageuzi kama mlivyofanya katika uchaguzi uliopita wa 2015 mkiwa kwenye Ukawa, je, mtaridhia kama chama? Swali hilo naona umelijibu juu juu, lakini pia mtaingia kwenye maridhiano ya chama, chochote.
Kwa mfano, tutolee mfano ikiwa ni Chadema au chama chochote cha upinzani na kikaona mwenendo wa uchaguzi hauendi sawa, hivyo akaamua kujitoa, na nyinyi azma yenu katika lengo la kwanza kama sikosei au la pili ni kushiriki uchaguzi katika nafasi zote. Je, lengo lenu litakuwa halijatimia? Mtarudi kwenye meza na kuzungumza kwa ajili ya kusimamisha mgombea wenu? Hilo ndio swali langu.
Sawa, ili nijibu hivi. Ile la kwanza kwamba sijajibu swali la Ali, ndio maana wewe unaitwa Hawa, mimi naitwa James. Fikra zako na za kwangu ni tofauti. Mimi naweza nikamwambia ndio uwezo wangu wa kujibu hivyo. Wewe unasema sijalijibu, sasa siwezi nikawa kwenye akili yako nikajibu kwenye fikra kama unavyotaka wewe. Ndio maana anasema katika kila kani mkabala kuna kani iliyo mrejeo sawa na kinyume, au hisia yako, kunuia kwako, jibu unalolitaka wewe. Basi nitakupa nafasi hapa uniambie unataka ujibu hivi na hivi na hivi. Labda ningekuwa ni clarity zaidi ya kuongezea kwamba katika hili unahitaji kushirikiana na CCM. Nimejibu juu juu, nimesema ziko taratibu nyingine, penda usipende, kwa mujibu wa sheria lazima, whether you like it or not. La, na mimi kwani nipige ramli? Mimi mganga wa kienyeji. Sisi ni tunazungumzia maslahi mapana ya Tanzania na tunazungumzia vyama vyote, tunazungumzia utu wa Watanzania. Na ndio maana nimesema kwa mfano, huwezi ukazungumzia tume huru, huwezi tunayozungumzia, hatutazungumzia masuala ya kanuni, huwezi ukazungumzia masuala ya labda ya umoja wa kitaifa. Nitakutoa mfano, nitoe mfano tu kwamba mwaka 2015.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.